Njia yake duniani. Sema kila mtu ana njia yake duniani. Rudia tena, kila mtu ana njia yake duniani. Usiharibu njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana njia yake duniani ambayo Mungu amemwekea. Chunga usiharibu njia yako. Watu hawa wa mwanzo hawa ambao Mungu aliwaweka kwa namna ya ajabu tu, walipoanza kukua wakaongezeka, wakaongezeka, wakaachana na njia ambayo Mungu aliwawekea. Mungu akatazama wanaongezeka, lakini akatazama kila mtu ameiharibu ile njia. Kila mtu ameharibu njia ambayo Mungu amemwekea. Akachukizwa nao. Akampata mtu mmoja tu ambaye yeye alipendezwa naye, hakuharibu njia yake. Anaitwa nani wakati huu? Anaitwa nani? Nuhu. Akasema sawa, nitaendelea na huyu, tafanya agano langu jipya na huyu, nitasafisha hii dunia, maana kila mtu ameharibu njia yake. Haleluya, haleluya. Kila mtu ana njia yake. Kila mtu ana njia yake hapa duniani Mungu aliyomwekea. Ukitoka kwenye hiyo njia, ukiharibu njia yako.
Unalo.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu habadiliki. Utasema nitawaambia mpaka nyakati hizi tunazoishi, Mungu ni yule yule. Kila mtu ana njia yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiharibu njia yako uliowekewa, Mungu atakuharibu. Bado anaharibu, kwa sababu wakati ule alisema na waharibu, akaita yule mmoja ambaye hakuharibu njia yake, amuita Nuhu, akamwambia sikiliza, sishindani na wanadamu wote, nimeshakata shauri, nitawakatilia mbali, ila wewe taendelea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Taendelea na wewe. Kila mtu Mungu amemwekea njia yake, njia yake ya kupita hapa duniani. Kwa nini? Kwa sababu huku duniani kuna njia zake, lakini iko njia ya Mungu ambayo amemwekea kila mtu. Maana mwanadamu ni mali ya Mungu, si mnajua eh? Ni mali ya nani? Mungu ndiye mfinyanzi wetu. Yeye ndiye craftsman wetu, yani ndiye fundi wetu. Yeye ndiye ametutengeneza sisi. Haleluya. Ndio maana tunapomkemea shetani wakati mwingine tunamuita ni mwizi na mnyang'anyi. Yesu alimuita ni mwizi na mnyang'anyi. Haleluya. Mwizi na mnyang'anyi. Hajamuumba mwanadamu. Wanapenda wakati mwingi ninavyoomba wanasema huyu umemuumba wewe. Hata siku moja shetani hawezi akasema, maana anajua. Atasema hata kama, ndio ataanza kutaja hata kama alikubali mambo yetu au tuna agano naye. Haleluya. Sisi ni mali ya Mungu. Chanzo cha kuharibiwa, cha kuvamiwa ni kwa sababu tunaiacha njia Mungu aliyotuwekea hapa duniani. Usiache njia ambayo Mungu amekupa hapa ulimwenguni, maana utaharibiwa. Usiiache. Soma Nabii Isaya, kitabu cha Nabii Isaya sura 35. Ameeleza vizuri. Utasoma yote. Nabii Isaya 35 kuanzia mstari ule wa 8. Utaenda kusoma yote. Nataka kujua neno la Mungu linasema pale Isaya 35:8. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Haleluya. Patakuwa na njia, nayo itaitwa njia ya utakatifu. Sema njia ya utakatifu.
Njia ya utakatifu.
Haleluya. Njia ya Mungu kwetu ni njia ya utakatifu.
Ukitoka kwenye njia ya utakatifu unaharibiwa. Patakuwepo na njia, na hiyo njia itaitwa njia ya utakatifu. Kila atakayekuwa anapita kwenye njia hiyo atakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kila atakayekuwa anapita kwenye hiyo njia atakuwa salama. Wale Mungu akaumba. Unajua Mungu alivyoumba, akaumba kila kitu akakiona. Unajua Biblia inasema akaona kwamba ni chema, akafurahi. Mwisho akasema ngoja nimuumbe mtu atakayetawala hivi vyote ambavyo nimeviumba. Akasema namuumba mwanadamu kwa sura na mfano wangu, atawale hivi vyote. Akamuumba, akaenda akatengeneza mwili utope, akauweka ile nafsi, akaumba, amwambia tawala kila kitu. Halafu akamtengenezea njia mahali patakatifu palipokuwa panaitwa Edeni, akatengeneza, akaweka kila mti wa matunda yaliyo mema mazuri kabisa kule kwenye bustani ya Edeni. Akamwambia sasa, hii ndio njia yako, utaishi huku na maisha haya. Sasa furahi kwenye kila kitu hapa, lakini usile tunda la huu mti hapa. Sina nafasi ya kueleza na teolojia ya hilo jambo, lakini kitu kikubwa kilichokuwa pale, Mungu alikuwa anataka utii kutoka kwa mtu yule aliyemfanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anataka nini? Utii, loyalty. Yaani Mungu anataka tuwe loyal, tutii mamlaka yake. Basi wale wazee wetu wa kwanza wale waliweza kuitunza ile njia ya utakatifu? Waliweza? Waliweza? Hawakuweza. Wakamsikiliza shetani, wakalitoa neno la Mungu. Mungu akawaharibu, akawaondoa bustanini, akaondoka. Unajua walifukuzwa kwenye bustani. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka kwenye ile njia aliyokuitia Mungu, aliyokuwekea Mungu, utaharibiwa. Utatoka kwenye kusudi la Mungu, utaharibiwa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwaka ndio tunaoanza. Kusudia kukaa katika ile njia sawa sawa, ili uone wema wa Bwana, ili uone kusudio la Mungu alilokuumbia, ili uone mpango wa Mungu wa kukuweka kwenye maisha. Kusudia kukaa kwenye ile njia. Kusudia kukaa kwenye njia ambayo Mungu amekuitia. Ipo, ndio maana uko hapa. Uko hapa kwa sababu kuna njia, na hiyo njia hii ni njia ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema kwamba muwe watakatifu maana mimi ni Mungu. Hawezi akakupa njia yoyote ambayo sio ya utakatifu. Njia waliharibu. Baada ya hapo akawakatolewa bustanini, lakini basi Mungu unajua alivyo na huruma, baada ya kila kitu akawa shonea tena magome gome, akamwambia nendeni, tokeni, nende mkakae kule, sasa mtalima huko, mtafanya. Lakini akawekea ulinzi, wakaanza kuzaa, kuzaa, kuzaliana. Wakaharibu hata ile njia ambayo waliwekewa nje ya bustani ya Edeni, wakaiharibu. Ndio hapo Mungu asema nawasafisha wote. Jina la Bwana libarikiwe. Kizazi ukiendelea, sina nafasi ya kuendelea, ukiendelea kizazi cha Nuhu baada ya kuharibiwa kwa gharika kikaendelea, nao wakawekewa njia hapo, lakini nao wakamchokoza Mungu hivyo hivyo. Wakaanza kwenda wakasema sasa tutengeneze mnara mpaka tumfikie Mungu huko juu. Mungu akawaharibu. Jina la Bwana libarikiwe. Usiharibu njia ambayo Mungu amekuwekea. Hiyo njia ni ya utakatifu, hiyo njia ni ya utii. Utii huo siku hizi, wakati huu ni hili neno lake. Wakati wote umekuwa ni neno lake. Waliacha kutii neno lake, usile tunda hili ambalo Mungu amesema msile katikati, wakala, basi wakaondoka. Ndugu zangu katika Kristo, kwa Mungu utii ni kitu kikubwa kuliko vitu vyote. Unaweza ukawa una vitu vingi unavifanya kwa Mungu, lakini kama wewe si mtii, wala usihangaike. Utii ndio kitu cha kwanza. Haleluya. Na ni utii kwa nini? Tii neno lake.
Hivi kuna mtu anatii neno hili ambaye hatatembea katika utakatifu? Kuna mtu yeyote? Tunatoka kwenye utakatifu kwa sababu tumetoka kwenye utii wa neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo neno hili linasema mahali pale, narudia ule mstari wa 8, Isaya 35:8. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia naye itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Wale watu wasafirio, hata kama watakuwa hawana ufahamu, hawajaelewa vizuri. Vizuri wamfahamu Mungu alivyo. Mungu anaweza akamuokoa mtu leo hajawa ufahamu, kwa maana yake hajawa ufahamu wa neno la Mungu, bado mjinga jinga. Lakini kama Mungu amemuokoa moyo wake ukasema nampenda Yesu, hata kama ni mjinga hatapotea kwenye hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Hii njia ni ya utakatifu kama waliowekea pale Edeni. Usisahau neno la Mungu kule kwenye kitabu cha Ufunuo kule mwisho inasema kule kule, sasa hii ndio kule kule kwenye ule mji hakutaingia kitu chochote kinyonge kilicho dhaifu, akimaanisha kitu chochote ambacho sio kisafi, sio kitakatifu, hakitaweza kuingia kama utembei katika ile njia. Hivi unajua uzima wetu sio kitu cha kusema nimefumba, nimefungua, oh, nimefanikiwa, nimeingia. Hapana. Uzima wetu sisi wanadamu unafuata njia hapa duniani. Lazima tuifuate njia. Na kuhakikishia hutashtukizwa. Wokovu wetu tunajua. Ukiwa unasafiri kwenye hiyo njia nimekuambia unajua. Ukiwa husafiri unajua. Ukiwa mnafiki unajua. Wokovu wetu hauji kama umeenda kwenye draw zile za kamari. Asijui ni beti, sio bahati nasibu. Sisi tulikuwa unaweza ukashika vitu hiyo unapiga ana do. Unajua ni wao ni uchawi hapa. Hiyo ni kubahatisha. Wokovu wetu si hivyo. Wokovu wetu unaonekana, una njia, na hiyo njia ni ya utakatifu. Tuione unatembea hiyo njia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakutakuwa na kushtukiza. Leo Yesu akirudi ni vigumu sana. Of course unaweza ukashangaa, kwa sababu ambacho tutashangaa sana ni kuona kwamba mbona yule nilikuwa nadhani tuko kwenye njia moja simuoni. Mbona yule mtumishi alikuwa anahubiri pale, hapo unanikuta kama mimi ninahubiri na mambo yangu na unafiki wangu. Unashangaa Yesu anarudi, niko pembeni. Ndio unajiuliza mbona yule ndiye alikuwa nilikuwa siendi kwenye njia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huwa mimi si mhubiri wa kutaka watu wajifariji na wajipe moyo. Tutembee katika kweli na tutakuwa huru. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tuwe kwenye njia, na hiyo njia igawanyike, ni njia ya utakatifu. Mkubwa, mdogo, mwembamba, mnene, wote lazima tutembee kwenye njia. Mungu ametuwekea hiyo njia. Hiyo njia inaitwa ni ya utakatifu. Ambao sio safi hawatapita kwenye njia hiyo. Haleluya. Haleluya. Hajasema ambao hawaendi kanisani hawatapita. Hapana, ambao sio safi. Okay, anasema mstari wa 9, hapo hapata kuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Anyway, niseme tu ndio maana huwa napenda watu kuingia katika roho tukimtukuza Mungu kama ilivyokuwa leo. Unamtukuza Mungu, unafurahi, unamfurahia Bwana. Watu yani unasahau kila kitu, kila ajenda nyingine, unamtukuza Bwana. Haya maneno yanakimbia. Mpo kwenye ile njia. Kwenye ile njia huzuni, masikitiko, sijui shida zako hazionekani kwenye hiyo njia. Ikifika hapo ni kicheko, ni utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anataka tuishi hapo kila wakati. Tunapokuwa ni watu wa kumsifu tukamtukuza Mungu, tutakuta tunaogelea. Sio rahisi tutoke kwenye ile njia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siri kubwa. Ndio maana pale shetani naamini Nafikiri ndio maana alipokuwa ana mamlaka ya sifa mahali fulani, ilimfanya kujiinua, na baada ya pale akatoka. Maana yake ni nini? Eneo la sifa ni eneo muhimu sana kwa Mungu. Mungu akikupa kumsifu, msifu Mungu, tukuze kila wakati, mnenee sifa. Ukiwa ni mtu wa namna hiyo, huzuni, masikitiko sio rahisi yawepo, maana huwa havikai pamoja. Haleluya, havikai pamoja. Ndio maana ukuta mtu ambaye anapenda sana kumshukuru Mungu kwa kila jambo linalotokea, huyo mtu anashinda zaidi, anashinda kwa urahisi zaidi. Lakini ukikuta mtu anasikitika sikitika tu, anasikitika sikitika, huyo mtu hali yake inakuwa mbaya siku hadi siku, maana huyo mtu ana asili ya shetani. Na bahati mbaya wengine ni Wakristo, lakini anayetaka usikitike sikitike ulielie ni shetani, si Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka umshukuru. Tena anasema shukuruni kwa kila jambo. Liwe jema liwe baya, mshukuru Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakati fulani kwenye ile Injili ya Yohana sura ya 14. Nadhani nisome hapo na tutaishia hapa. Injili ya Yohana 14, ukianza kusoma ule mstari wa 13, kuna mtu mmoja anaitwa Tomaso. Alimuuliza, ukianza kusoma pale 14, tuanza mstari wa 3. Yesu anawaambiaje? Anawaambia wale wanafunzi wake aliokuwa nao, akiwepo mmoja anaitwa Tomaso. Sema basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Au mstari wa 4 asema, nami niendako mwaijua njia. Yesu anawaambia mwaijua njia, ninakoenda mwaijua njia. Yesu anakuuliza, mwananuru uliyekaa hapa, najua mimi nimeenda kule kuandalia njia, nitakuja tena kuchukua. Nilikoenda njia unaijua. Sasa mwananuru mmoja aliyekaa pale, sasa tuna simulate hii sasa, tunaileta hapa, si ndio? Haya, mwananuru mmoja aliyekuwa pale anaitwa Tomaso akasema, Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Kuna watu hapa wanaweza, wewe hatujui ulikoenda tangia umetoka hapa, wewe unatuambia tunaijua njia, wewe tunaijuaje njia? Tumesema kila mwanadamu ana njia, sio? Na Yesu anawaambia ninakoenda njia mnaijua. Manake iko njia, na hii njia ni ya utakatifu, inatuelekeza kule. Iko njia, njia ya ile Edeni ambayo walikosea wakatoka. Iko njia, Yesu alirejesha hiyo. Iko njia, anasema nakwenda huko. Aha. Mnajua Yesu kwa damu. Yesu anamwambia ule mstari wa 6, mstari ambao ni klasiki pia sana kwenye maandiko. Anaambia, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Ndugu zangu katika Kristo, kule Agano la Kale wasema wanaacha njia. Hii ni njia ya Mungu, njia ya utakatifu. Hapa katika Agano Jipya ambalo linakamilisha kila kitu, njia nayo bado imebaki moja kwa kila mtu, na hiyo njia unaijua na mimi ninaijua. Na kulingana maneno ya Yesu, hiyo njia ni nini? Hiyo njia ni nani? Hiyo njia ni nani? Hiyo njia ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukataja utakatifu pasipo Yesu.
Maana sisi Yesu ndiye ametuwezesha, ameturejeshea neema ya kuwa watakatifu tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndiyo njia. Hakuna yeyote yule anayeweza kusamehewa, kutakaswa kutoka kwenye hata ule uovu wa asili, kutoka hata kwenye tabia zake za asili bila kukutana na Yesu. Basi Wakristo wengine waliokulia kwenye Ukristo huku ni bahati mbaya hatuijui njia, kama Thomas anavyouliza. Wengi tu watakuambia ni njia iko hapa, njia iko wazi, kwa nini unaenda? Anaweza kuambia naijua, lakini hivi ukiwa unaijua njia utajuaje kwamba mtu anaijua njia? Si utaona anatembea kwenye hiyo njia. Mtu akisema anaijua njia alafu unaona anaenda njia nyingine, huyo anajua njia kweli? Anajua njia? Nini mnachokiona kwa Wakristo? Sio wanasema tunaijua njia, lakini wanatembea kwenye hiyo njia. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka kwenye njia Mungu anakuharibu hata sasa hivi. Nje ya Yesu utaharibiwa tu, hakuna namna. Yesu Kristo ni njia, alafu ni uzima. Nje ya Yesu utaharibiwa, maana umekosa njia, hakuna uwezo ukaenda. Nje ya Yesu utadanganywa, maana hakuna ukweli isipokuwa kwa Yesu. Nje ya Yesu utaenda jehanamu, maana hamna uzima wa milele isipokuwa ule ambao Mungu ameturejeshea kupitia kwa imani yetu kwa Yesu Kristo. Basi haleluya. Fadhaa zote tunazokutana nazo hapa duniani, mahangaiko mengi, hili na lile, yote yanafanywa marahisi pale tunapokutana na Yesu peke yake. Vinginevyo ni magumu. Hukuwahi kujua wewe mtumishi wa Mungu. Nataka nikueleze magumu unayoona tunayapita alafu tunacheka ni kwa sababu Yesu yupo, anabeba mizigo yetu. Anabeba masumbufu yetu. Wako watu ambao hawana tumaini lingine, hawana wa kubeba. Hawana. Maana yake wao ndio wamebeba. Hawana mtu wa kuwabebea. Unajua wewe kama ni Mkristo kweli unaelewa haya ninayozungumza, upaswi kubeba mzigo, si ndio? Mzigo anabeba nani? Yesu. Sasa Yesu hayupo, unabeba. Unabeba. Mashetani unabeba wewe, majini unabeba wewe, roho za umaskini unabeba wewe, roho za chuma ulete unabeba wewe, majini mahaba unabeba wewe, ya mkero unabeba wewe, uchawi unabeba wewe, unabeba na unabeba kweli. Unabeba. Ukigeuka kushoto kulia unalia kweli, ndio maradhi na magonjwa unabeba wewe, kwa sababu hakuna anayebeba. Mbeba mzigo mmoja tu, Yesu. Kama uko kwenye ile njia huna mbebaji. Haleluya. Na ukiwa kwenye hiyo njia amesema, mwanangu usisumbuke, huwezi kubeba mzigo. Mizigo yote mizito niletee, mimi nitabeba. Nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Wewe ndani yangu, maneno yangu ndani yako, mzigo nipe mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huku duniani wasema mzigo mzito unampa nani? Mnampa nani? Watu hamjui. Mnyamwezi, kuna Wanyamwezi hapo? Kuna Wanyamwezi hapo, sijawahi kujua hiyo lugha maana yake. Mzigo mzito umpe nani? Mnyamwezi. Sisi huku kwenye imani, huku kwenye Ukristo, mzigo mzito umpe nani? Alibeba msalabani. Anabeba Yesu, usibebe mzigo mzito. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mzigo mzito mpe nani? Sasa kama hauko kwenye njia, mzigo mzito. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauko kwenye njia, mzigo mzito utabeba mwenyewe. Unabeba peke yako. Na nitakwambia madhara ya kubeba mzigo. Madhara ya kubeba mzigo mwenyewe. Hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kubeba mizigo ya maisha hii mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna uhuru mkubwa kama kukutana na Yesu na Yesu akakuhakikishia, akakupa nafasi na ukampa mizigo yako akakubebea. Hakuna kitu kinachoweza kumpa mtu uhuru. Hivi unajua, yani ngalisahau. Unajua kuacha shetani kutaka kutafuta namna anavyotafuta uwe na ukate tamaa na umnenee Mungu wako vibaya. Anatafuta hiyo njia kwa kukuletea kitu kinaitwa hofu na mashaka. Na nataka niwaase kwa mwaka huu, hivyo vitu vya kukuletea hofu, mashaka, doubt vitakuja sana kwenye maisha yetu ya imani. Mwe makini, huwa habadiliki. Na hata ninavyosema sio kwamba nahubiri kitu kigeni. Mwaka mzima uliopita, pengine miaka nenda rudi, nilikuwa nikihubiri hapa, sio kitu kigeni. Lakini utashangaa vitakapotokea wengine watashindwa. Atakuletea vitu ambavyo vitakufanya uwe na mashaka na imani yako, uwe na mashaka na Yesu, uwe na mashaka hata na neno lake. Ndivyo alivyo. Shetani si muuni, ni zaidi ya muuni. Wewe nilisikia mtu anasema shetani muuni sana. Sio muuni, ni mjanja yule. Niliwaambia shetani mjanja. Mungu mwenyewe anasema mwe werevu kama nyoka, akimaanisha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Msimdharau. Ninawasihi msimdharau. Kabla hujamdharau, kumbuka namna ambavyo amekuchanja, amekuchapa kwenye maisha yako. Ndio ujue kama alikuwa mpumbavu ungemtumikia kiasi hicho. Kila wakati ulivyofanya dhambi, ulivyotoa neno la Mungu ndani ya moyo, hata ukiwa umeokoka, ni kwa sababu shetani alimekushinda. Bwana Yesu asifiwe. Usimdharau, muamini Yesu tu, usimuogope shetani, lakini usije ukamdharau. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, niliwaambia Yesu huyu naye mhubiri hapa hana dini. Niliwaeleza Niliwaambia sio mlokole. Kama unajiita mlokole, bahati mbaya, pole, Mungu akubariki na ulokole wako, lakini Yesu sio mlokole. Sio Mpentekoste, Mungu akubariki na Pentekoste wako. Sio Mkatoliki, sio Mluteri, sio Mwanglikana. Taja yote unayotaka, Yesu sio. Haleluya. Yesu ni mwokozi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Msisahau neno hilo, maana hicho nachokiongea tutakiona kirahisi. Dunia yote inakwenda hivi kwa sababu ya hicho. Imemwacha Mwokozi, inahangaika na kile ambacho sicho Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio niseme nini? Wazee, Yesu huyu Mwokozi ndiye njia. Usitoke hapa, huko kwenye Agano Jipya. Njia, usitoke kwenye njia. Ukimpata Yesu umepata kitu ambacho ndicho ulicho Mungu alitaka akupatie. Hii dunia Mungu ameipatia Yesu Kristo ili aiokoe. Hakuna mwokozi mwingine. Ndio maana nimesema Yesu ni mwokozi, tusimfananishe na madhehebu na dini zetu. Na juzi ile nilisema ya kwamba usije ukadharau hizi dini na madhehebu, zipo, lakini usije ukazifanya sio Yesu yule, sio mwokozi yule. Haleluya. Unajua tofauti ya dini na madhehebu na Ukristo ule, Ukristo na uhubiri hapa mimi, tofauti yake huu nao uhubiri mimi. Kabla sijaja kuhubiri hapa na mimi nilikuwa na dini na madhehebu yangu. Baada ya hapo hapa unaponiona sina dini au dhehebu lolote. Mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya hapo nilikuwa na madhehebu na dini zangu. Sasa tofauti ya madhehebu na dini na huyu Yesu naye mhubiri ni kwamba kwenye dini na madhehebu wanamdharau shetani. Kwa sababu anasema sisi tumekuwa Kristo bwana. Anasema hiyo ilikuwa zamani bwana. Ala usiogope mchawi. Wanamdharau shetani, lakini wanamuogopa.
Anamdharau kwa kinywa, lakini wanamuogopa. Ndio maana atatoka kanisani ataenda kuloga, kanisani ataenda kunywa pombe, atatoka kanisani ata kila aina ya uchafu, kwa sababu hamuogopi shetani. Anamdharau shetani, lakini anamuogopa. Unajua, mtu yeyote anayetoka akaenda kwa mwanadamu, akaenda kufanya chochote, akauliza shauri lolote kabla ya kupata shauri kwa Mungu, ujue huyo mtu anamuogopa shetani. Maana shetani anafanya kazi kupitia katika namna hii ya huku nje ya wanadamu wetu. Yesu ninayemhubiri huyu, ukiwa unamwamini hutamdharau shetani, lakini hutamuogopa kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia sisi unapoingia wasikia kwamba okay, hii ni arena ya adui, arena ya shetani. Anachotengeneza huyu Yesu unayemwamini haraka, anakupa ile, yani kuambia unatengeneza ile camouflage ya kiroho. Unajua niko vitani. Na sio kwamba siendi vitani, huyu si shetani, ndio niko vitani naingia, lakini tayari unavaa silaha za Mungu. Unaingia, ndio. Hii hapa ni kwa shetani, ndio. Kwa mchawi, ndio. Ni kwa yeye, ndio. Ninavaa silaha za Mungu. Silaha za Mungu na niko tayari kupigana vita. Wala si vita si yangu, ni ya Yesu. Nina jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nina damu ya Yesu, niko tayari kupigana vita, siogopi. Haleluya. Lakini mwanadini ambaye alikuwa anasema siogopi, hapa ni kwa mchawi, hivi vitu angalia, nenda navyo vizuri. Niliambiwa hivi vitu uwe makini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wanadini wote wanafanya hivyo. Waoga. Waoga. Ndio maana mwanadini akikutana kwamba mnapigana vita ya kiroho na shetani wala haelewi. Wakati mwingine akitoka huko, kama ni mtu kama ombewa hapa, labda akawa na manifesto ya pepo wachafu, akitoka hapo nje, kama una roho ya dini, kichwa kwanza utaanza, mtu anaanza kumuogopa hata yule mtu, asije akafanya tena alivyokuwa. Maanake unaogopa, unamuogopa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nimewahi kupata kesi hizo mara nyingi. Sasa nitafanyaje? Huyu naenda naye nyumbani itakuwaje? Wewe si umetoka naye nyumbani, unaogopaje kurudi naye nyumbani? Kwani hizo roho alizokuwa nazo hapa hukutoka nazo huko nyumbani? Mko mnalala nazo huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Hatumuogopi shetani. Hatumdharau, ila hatufanyeje? Anapokuwa anajitokeza sisi tunavaa nini? Silaha. Jina la Yesu, damu ya Yesu. Tumemaliza. Haleluya. Tuko salama. Damu ya Yesu ni nini? Tunamshinda kwa damu ya nani? Na kitu gani? Na neno la ushuhuda. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, tunza njia yako. Mwambie unayo njia yako. Unaijua? Unaijua? Acha nikwambie, njia hiyo ni Yesu. Tunza Yesu kwenye maisha yako. Shangilie Bwana, tusimame.
Kutoka mbali sasa uni karibu.